Leo na idadi ya magoli ambayo wamefunga leo, ni dhahiri kwamba Young Africans imekutana na TP Mazembe ambao ni dhaifu ama imeanza kuimarika Young Africans?
No, Mazembe hawezi kucheza group stage alafu ikawa dhaifu. Kwangu mimi nadhani Yanga wameimarika. Wameimarika kwa sababu walifanyia kazi details ambazo zilikuwa zinawaangusha kwenye mechi zilizotangulia. Kwa hiyo wameimarika. Katikati ya kiwanja kulikuwa na shida, lakini game ya leo kama unavyoiona, Aucho alikuwa pale, Sterling amerudi, amefanya kazi kubwa, Pacome amefanya kazi kubwa, Clement up and down na akafunga magoli mawili, ingawa kuna details ambazo walipaswa kuziweka kwenye mechi wakienda kucheza, walipaswa kuwa wanazifanyia kazi. Kwa mfano, Yanga waliingia kwenye mechi wakiwa wana alama moja na wamefungwa, yani wana negative nne, wana hasi nne kwenye idadi ya magoli. Maana yake ni kwamba walipofunga magoli matatu walikuwa wana hasi moja, lakini wamekubali pia goli jingine, maana yake wana hasi mbili. Ilifika hatua kama Mazembe walikubali hivi, walikuwa wako tayari hata kufunga goli la nne na la tano. Sasa hawakuweka kwenye akili yao kwamba in future utakayeshindana naye sio Mazembe tena. Mazembe ukikaa juu yake juu tayari kuna timu mbili. Kuna timu ambayo tayari ina nafasi kubwa kuliko timu yoyote kwenye group ambayo ni Hilali, alafu kuna MC Alger. Kwa sasa kucheza na MC Alger lazima ufute tofauti hii ya magoli ya kufunga na kufungwa, uwe na plus, usiwe na negative. So kama ilikuwa game ya leo ungeweza kufunga magoli matano ukafuta ile negative, tumia hiyo nafasi. Badala yake walikuwa kama wamerelax hivi wakahisi kwamba tunacheza tu na Mazembe leo, tukishawafunga hawa leo basi ndo game imeisha. Ukikuta watu wamelegea unawafunga na unaangalia in future nini kitaenda kutokea. Kwa hiyo wao hawakuicheza game ya leo kama wakubwa, kama vile Mazembe walipofungwa goli la kwanza. Kama ingekuwa timu ambayo watu wamecheza kama matured, wakati mchezaji wao ameanguka, walipata possession mara mbili, walikuwa wanatoa mpira alafu mpira unasubiri kurushwa ili yule achukuliwe atibiwe. Wakategemea Yanga walipopata mpira sasa ndio Yanga wawatolee wao nje, na refa kwa sababu aliona nyinyi mmepata mpira twice na hamkufanya chochote, akaacha game iendelee. Ilivyoendelea goli likafungwa, ilikuwa simple tu. Wakati wana possession wanatoa mpira tena, walikuwa na possession kwenye touchline, unatoa mpira nje, unamwonyesha mwamuzi kwamba kuna mtu ameumia. So hivyo ndo timu inavyocheza kikubwa. Young Africa pia baada ya kupata magoli matatu walipaswa sasa kufikiri what is next. Sio game hii, this game is dead, yes, what next?
Sawa sawa.
Yeah.
Jemedari, mmoja kati ya wachezaji ambao alikuwa na kiwango kizuri ni Clement Mzize, magoli mawili kambani, na nataka tumzungumzie kidogo Clement Mzize.
Mzize kuwa kwake Mtanzania ina faida kubwa sana kwenye nchi yetu na kiwango ambacho anakionyesha msimu huu. Hana presha kubwa, lakini ameimarisha uwezo wake wa kufunga. Anafunga kwenye ligi anapotaka, anafunga Champions League, kitu kizuri sana. Ni moja kati ya talent za Kitanzania ambazo zinafanya vizuri kwa muda mrefu kidogo sasa. Akiwa chini ya Mayele alikuwa kama yuko kwenye kivuli, haonekani kwa sababu mzigo mkubwa wote alikuwa anapewa Mayele. Msimu uliopita shughuli kubwa alikuwa anafanya Aziz Ki. This time around wako akina Dube wanaangaliwa na attention kubwa, yeye anajaribu kuutilize hayo makosa ya kina Dube, anatengeneza ufalme wake, which is good. Ana performance nzuri, amekuwa mtu ambaye misimu hii ya nyuma akikosa sana mabao. Mwaka jana alimaliza na goli 7 kwenye ligi, this time amebakiza goli moja tu kufikia rekodi ya goli 7 na ligi ndiyo kwanza iko halfway. Iko Champions League anafunga pia. So this is good kwake, lakini kwa sisi kama nchi, kwa sababu tuna CHAN ya kucheza, tuna AFCON ya kucheza 2027, wakina Samatta they are getting old, lakini Young Africa pia wanafaidika naye, wana sababu ya kuwaonyesha watu kwa nini walizuia asiende Uarabuni.
Jemedari, Young Africans amekusanya jumla ya alama 4. Kwa namna ambavyo unatazama kundi lake lilivyo, ile safari ya kuisaka robo fainali, pengine matumaini yanaanza kuonekana.
Matumaini yes, lakini safari bado ngumu kwa sababu kuna timu mbili juu, una mechi moja ya nyumbani, una mechi moja ya away katika mechi zilizobakia, sio? Mechi ya away is almost ngumu ngumu kuliko kawaida kwa sababu ni watu ambao walikufunga ukiwa nyumbani, ndio vinara wa kundi, lakini kuna nasaba ya nchi za Kiarabu, ni kitu cha kukiogopa sana. Waarabu wanaweza wakatafuta namna ya kusaidiana, mpira wetu wa Afrika tunaujua. So kuna mechi ya MC Alger ni mechi muhimu sana ya nyumbani ambayo ni mechi muhimu kushinda Ndio maana nilikuwa nazungumzia ile tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Ingezidi kupungua hiyo game, ukishinda ukawa na plus, inakuwa rahisi ukienda kwenye mechi ya ugenini. Kuna kitu kimoja unaangalia matokeo ya timu pinzani na wewe unaweza kuongeza magoli mangapi. So as it is now, kuna kazi kubwa ya kufunga magoli mengi kwenye mechi ya MC Alger kabla ya kucheza na Hilal.
Tuzungumzie kiwango cha Aziz Ki ambaye kipindi cha nyuma kiwango chake kilikuwa kimeshuka. Safari hii kwenye michuano hii ya klabu bingwa tunazungumziaje hasa kwenye mchezo wa leo?
Mimi siangalii sana mtu anapofunga mabao, naangalia performance kwa maana ya mchango wa kwenye mchezo mzima. Work rate yako kiwanjani. Azizi bado mimi sijaridhika. Kuna wakati sluggish nyingi, ni kama mtu fulani anacheza kama star sana au kama mtu aliridhika, yani wakati watu wana move wanakimbia.
Ndio.
Nimewahi kusema nikimzungumzia Charles Ahoua kama ni mchezaji mzembe mvivu.
Ndio.
Aziz sometimes na yeye anacheza kama vile kama mtu aliyeridhika sana, sio yeye, ana relax wakati timu ina mahitaji makubwa, inahitaji watu ambao wanaweza wakakimbia sana, inahitaji watu ambao wanaweza wakatoa energy kubwa kiwanjani, fanya mambo serious.
Amerelax.
Hata ukikosea, kila mmoja hapa anaweza kuona kwamba yes, amefanya kosa pale, lakini he is more serious. Na wakati ukifanya kosa ukiwa mzembe, everybody knows kwamba huyu anazembea kiwanjani. So kwangu, kama kuna watu wako karibu naye, kama atasikia, anahitaji kuongeza seriousness kiwanjani, anahitaji kuendelea kupush, kuput more energy kiwanjani kwa manufaa ya club na kwake mwenyewe.
Shukrani sana Jemedari.
Thank you very much.
Unasemaje? Wewe ni shabiki wa Simba lakini umekuja kuangalia burudani kwa siku ya leo. Unaichukuliaje hii mechi na matokeo yake?
Okay, sawa. Nafikiri game ilikuwa ni nzuri na game ilikuwa ni kubwa. Kwa nilichofanya mimi nikuja kuwakilisha taifa. Sijakuja kuangalia timu yote ile, nimekuja kuwakilisha taifa.
Unafurahi kwa matokeo haya?
Ndio, nimefurahi kwa sababu timu ya nyumbani imeshinda. Sina kinyongo na timu yoyote, lakini nimefurahi timu ya nyumbani imeshinda.
Na unasemaje Yanga na hiyo kauli mbiu yao ya gusa achia twende kwao? Nyinyi kama mashabiki wa Simba mnaihofia hiyo kauli yao?
Hiyo kauli ni ya kwao, lakini kauli hiyo haiwezi ikatuguse sisi hapana.
Kabisa kabisa, mwezi mkafungwa na hiyo kauli.
Kufungwa na hiyo kauli? Hapana. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Gusa achia haiwezekani.
Sasa sawa sawa.
Yeah.
Bana, umekutana na shabiki mwenzako huyu mpinzani wako.
Yeah. Ah, ubaya ubwege. Oya no, ngoja kwanza. Wana Yanga oye. Yanga oye.
Oye.
Ladies and gentlemen, kabla sijamaliza. Kwanza, Mwenyezi Mungu aliye mabingu na ardhi.
Msinisukume.
Tunashukuru kwa kuiboresha Yanga. Umeitoa kule tulikokuwa. Sasa hivi Yanga sasa inaitwa gusa achia. Gusa achia. Tunaenda kuchukua kombe la klabu bingwa. Hii ndio Yanga jamani. Mwenyezi Mungu asante. Nataka niwaambieni kweli. Engineer umetengeneza kikosi cha Yanga. Kwa kuwa Yanga sasa hivi imekuwa bora. Nilikuwa nakuomba engineer, kila mchezaji wa Yanga sasa hivi ana maadui, wanunulie magari.